Habari, naitwa Onesmo EduTalk TZ hapa. Nataka bwana kutumia kidogo ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa maoni yangu kidogo kuhusiana na hili jambo ambalo limetokea siku za karibuni. Tumeona serikali ya Marekani imetupa msaada wa mchele tani nyingi tu kuwasaidia wanafunzi kule Dodoma. Binafsi nataka kusema kwamba ni jambo zuri, ni jambo zuri pale mtu mwenye njaa anaposaidiwa chakula, kwa sababu tunajua haki ya binadamu ya kwanza ni haki ya kuishi, na binadamu yoyote yule hawezi kuishi bila kula. Kwa hiyo watu wanapoteseka, hawana chakula, wanapata shida sana ya njaa, akitokea msamaria mwema akawapa chakula, basi anashukuriwa. Haijalishi huyo msamaria mwema ana lengo gani. Lengo la kwanza ni kumsaidia yule mtu ambaye anakula aweze kuishi. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, na nadhani ni jambo la kawaida, tumeshazoea kuliona kwamba kundi fulani linatoka linaenda kuwasaidia watu fulani. Binafsi nimefundisha shule ya sekondari muda mrefu tu, na nimeona wanafunzi ambao nyumbani wanateseka, hawana chakula. Chakula pekee wanachokitegemea ni kile kinachopatikana shule. Kwa hiyo shule ndo sehemu pekee ambako wanaweza kula chakula cha uhakika, yaani kwamba ni kila hapa shule ndo imetoka hiyo, basi nyumbani naweza kama mama ataleta nyumbani au baba ataleta, basi nitafanikiwa kula angalau kidogo. Asipoleta fine, nitapambana mpaka asubuhi hivyo hivyo. Kwa hiyo ikitokea shuleni kunaweza kupatikana chakula cha uhakika, ni jambo la kushukuru sana. Kwa hiyo ni jambo la kawaida watu wakitoa msaada wa chakula katika namna hiyo. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nadhani sio sawa, sio cha kawaida. Sio kitu cha kawaida pale ambapo serikali inasaidiwa chakula alafu wakati huo huo viongozi wa serikali, kwa mfano kama rais, anatumia pesa za walipa kodi zaidi ya bilioni 7 kutengeneza movie. Hili sio jambo la kawaida na halifai kukawaidishwa. Sio jambo la kawaida kwa wananchi wa Tanzania kusaidiwa chakula na serikali ya Marekani wakati rais wao anatoa fedha mabilioni ya pesa kusafirisha watu zaidi ya 500, delegation kubwa kiasi hicho kupeleka Dubai, kupeleka India, kuileta Marekani kuponda maisha. Hili sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida pale ambapo Watanzania maskini wanasaidiwa chakula na serikali ya Marekani, alafu wakati huo huo katibu wa itikadi na uenezi wa chama tawala anatumia mabilioni ya pesa kufanya ziara nchi nzima, akiongoza makonvois makubwa ya gharama kubwa. Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida kwa wananchi kusaidiwa chakula na serikali ya Marekani wakati wabunge wao wako pale Dodoma wanaongezeana mshahara kutoka milioni 10 kwa mwezi mpaka kufika milioni 16.5 kwa mwezi mmoja, na maposho kibao kwa kila kikao wanachokaa. Hilo sio jambo la kawaida hata kidogo. Sio jambo la kawaida kwa wananchi kusaidiwa chakula na serikali ya Marekani wakati bunge lao linapitisha muswada au sheria kwamba wake wa viongozi wao wanalipwa pensheni au wao wanalipwa posho. Wake wa viongozi ambao maisha yao, sehemu kubwa ya maisha yao wamekula kodi zetu, waume zao au wake zao wameaccumulate kiasi kikubwa cha pesa kwa kutuibia, kwa kulipwa, kwa kuwa na marupurupu, kwa kuwa na network na kila kitu. Wamekula starehe zote, alafu dakika ya mwisho tunatakiwa tena tutoe pesa ya Watanzania maskini kuwalipa. Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida kwa wananchi kutegemea chakula kutoka serikali ya Marekani, Watanzania kusaidiwa chakula na wananchi wa serikali na wa Marekani, wakati CAG kila siku anatangaza kwenye ripoti za CAG kuna mabilioni ya pesa yanayoibiwa na watawala kila mwaka na hawafanywi kitu chochote. Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida kwa wananchi kutegemea kusaidiwa chakula na Wamarekani wakati jana tu tumemsikia rais akisema kuna pesa kibao zinaibiwa kila siku na mtandao ambao umetengenezwa na watawala hao hao na watumishi wa watawala hao hao, alafu rais hawafanyi chochote, anaendelea kuwafuga kila siku. Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida hata kidogo. Kwa hiyo bwana, ni jambo la kawaida kwa mtu mwenye shida kusaidiwa. Ni jambo la kawaida kwa Mtanzania mwenye shida kupewa chakula na kupata haki ya kuishi. Lakini sio jambo la kawaida Mtanzania kusaidiwa chakula wakati kuna pesa yake ambayo ingeweza kumnunulia chakula.
Lakini inafujwa na watu wachache, imekumbatiwa na watu wachache, inafanywa, kuna ubadhirifu unafanywa kila siku, afu Mtanzania anateseka, hana chakula. Ukienda mashule ya mtoto wake hana dawati, tundu la choo lenyewe hana, kila kitu anategemea msaada wa watu Marekani. Hili sio jambo la kawaida hata kidogo. Kwa hiyo nadhani kama umma tunahitaji kuwa na mazoea ya kuendelea kukataa kukawaidisha mambo ambayo sio ya kawaida, kwa sababu ukishakawaidisha kitu kile ambacho ni strange kitaonekana ni kitu cha kawaida, na kishaonekana kitu cha kawaida, maanake unampa nafasi mtawala kuendelea kukifanya tena na tena na tena, kukandamiza, kukuumiza na kukuacha katika hali yako ya mateso, wakati yeye akiendelea kufuja pesa zako na kuishi maisha ya starehe kama malaika, wakati wewe unaishi kama shetani. Kwa hiyo pale anapotokea mambo ya kawaida, okay, tuyasupport kwamba ni ya kawaida, lakini anapotokea mambo ambayo sio ya kawaida, tusikubali kuyakawaidisha hata kidogo. Swala la sisi kupewa chakula wakati kuna watawala wanatumia pesa zetu kila siku kuishi maisha ya anasa na starehe, kuishi kama malaika, wakati sisi tukiishi kama mashetani, hilo sio jambo la kawaida hata kidogo, na tuna haki ya kulipigia kelele na kulipinga na kusimama kidete kusema kwamba hatuwezi kusapoti upuuzi wa namna hii. Tukatae kukawaidisha mambo ambayo si ya kawaida hata kidogo.